Wa Matukio Daima popote pale ulipo, tuna kila sababu ya kualika katika kipindi hiki maalum kwa siku ya leo, kipindi cha Idi, ambapo hii leo waumini wa dini ya Kiislamu nchini na kote ulimwenguni wanasherekea siku ya Idi. Na mimi naitwa Francis Godwin na mpiga picha wangu Emmanuel Kiamba. Tunaye kila sababu ya kualika katika kipindi hiki maalum ambapo kwa udhamini mkubwa wa Sweet Treat Iringa, ambao hawa ni wauzaji wa vitafuno vya aina mbalimbali, watengenezaji wa keki za aina mbalimbali, na wanapatikana katikati ya mji wa Iringa, jengo la CRDB ya zamani ama jengo la Moto Family au jengo la Pride. Hapa ndipo ambapo wanapatikana, na moja kwa moja kwamba tutakuletea ibada kutoka msikiti wa Ijumaa hapa katikati ya mji wa Iringa. Karibu uweze kujumuika nasi.
حتى يستطيع الناس العودة إلى بيوتهم بأمان وسلام. واليوم يوم فرح، فرحوا أولادكم وفرحوا نساءكم وفرحوا بيوتكم واملأوا بيوتكم فرحا واملأوها بالتكبير والسعادة والفرح. أدام الله سبحانه وتعالى عليكم الأفراح بحوله وقوته. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وكفر عنا.
Ramadhani imekwenda, lakini imeondoka kama mwezi, haikuondoka na mema. Ramadhani imekwenda kama mwezi tu, kawaida kabisa. Sheikh anasema tuijalie Ramadhani katika mioyo yetu sasa. Baada ya kuwa imekwenda kama mwezi, tuifanye sasa Ramadhani iwe ndani ya mioyo yetu. Je, Ramadhani imeondoka na swala? Haijaondoka na swala. Ramadhani imeondoka na saumu? Haijaondoka na saumu. Ramadhani haijaondoka na Qur'an. Kila kitu kimebaki. Kwa yule anayetaka kufunga, basi ziko siku nyingi za kufunga. Kuna Jumatatu, kuna Alhamis, kuna Ayyamul Bayd, siku tatu zile za mwezi mweupe, mwezi angavu. Kuna Arafa, kuna Ashura, zote hizi ni saumu. Kwa hiyo Ramadhani imeondoka yenyewe kama mwezi, haijaondoka na mema. Ramadhani haijaondoka na swala ya alfajiri. Swala hii Shekhe anaisisitiza siku zote kwa sababu ni swala moja nzito.
Idi tunamshukuru Mungu imeenda vizuri, japo sherehe kidogo zimepunguka kwa sababu ya hili janga la corona, lakini alhamdulillah tunamshukuru Mungu tumeswali vizuri. Hiyo ni swala la kumshukuru Mungu. Ni kuchukua tahadhari kama anaposema kiongozi wetu wa nchi, tuchukue tahadhari, lakini tuendelee na kazi huku tukiwa na tahadhari kubwa kuhusu janga hili. Janga lipo, lakini twende sambamba nalo na tuendelee kuchapa kazi pamoja na ugonjwa huu ulivyo.
Sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kufikisha wakati wa leo, wakati ambao Waislamu wamemaliza funga ya amri ya siku 30 kama walivyoelekezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nachoweza kusema, nimesikiliza hotuba ya Sheikh ambayo imenisisimua, na kwa kweli sikuwa na haja ya kuongeza chochote zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini vile vile tuishukuru sana serikali yetu, maana kuna sehemu zingine duniani misikiti imefungwa, lakini kwetu sisi alhamdulillah tumepata nafasi nzuri, tumepata nafasi ya kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa taratibu tuliojipangia kutokana na viongozi wetu au madaktari wetu katika nchi hii.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kutuwezesha kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa amani bila matatizo yoyote. Lakini pia namshukuru Mwenyezi Mungu kutuwezesha kuswali swala hii ya Idi pia bila matatizo yoyote. Mashehe wameshazungumza na wameshamaliza.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tulianza kufunga Ramadhani salama, lakini leo inshallah tumefungua na tuko ndani ya siku ya Idi, Eid al-Fitri. Namshukuru Mwenyezi Mungu atujalia tumemaliza salama. Japo tumeandaa Idi tukiwa na tahadhari kubwa sana. Viongozi wa kiserikali wametupa tahadhari, viongozi wa kiafya wametupa mipangilio, Alhamdulillah, tumesali msikitini na tumesali salama, tumetoa taratibu zote za serikali, na kikubwa tumemaliza kusali Idi, tumewaambia watu warejee majumbani kwao ili wakatuwe na familia zao.
Mtazamaji, hivi ndivyo waumini wa dini ya Kiislamu walivyoungana na Watanzania wengine kuweza kuliombea taifa, kama ambavyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alivyowataka Watanzania wote kuendelea kuliombea taifa juu ya janga la COVID-19 linalosababishwa na virusi vya corona. Naamini kwamba wameweza kutumia ibada hii kuweza kuliombea taifa, na naamini Mwenyezi Mungu anajibu maombi na Mwenyezi Mungu anasikiliza maombi. Bila shaka kila mmoja ameweza kusikia nini ambacho kimefanyika, na bila shaka kwamba kila mmoja ataendelea kuomba kwa ajili ya taifa, ataendelea kuomba kwa ajili ya familia. Niwashukuru sana wadhamini wetu Sweet Treat Iringa ambao wameweza kutuletea kipindi hiki maalum kwa siku ya leo cha siku ya Idi. Mimi naitwa Francis Godwin, piga picha yangu Emmanuel Kiamba, nasema asante, naendelea kuwa na Matukio Daima. MDTV ni yetu sote.
Lukani Connections wanaopatikana Iringa mjini nyuma ya benki ya CRDB wameamua kuwasogezea huduma zaidi jirani. Lukani Connections wanatoa huduma zifuatazo: printing kwa upande wa picha na video, photocopy, printing card kama invitation card, wedding, send off, business cards, lamination na stationaries kwa ujumla. Lakini kubwa kuliko ni mashine ya kuprinti mabango aina zote, kwa mfano banners, roll up banners, wheel covers, stickers na kadhalika. Njoo tukuhudumie kwa bei nafuu kabisa, lakini maelewano pia yapo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 326645 na 0715 326645. Lukani Connections ni baba lao.